Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Consumer awareness, writing letters to companies who might be implicated. I think that is one of the few chances for the global community to really effectively bring about some kind of change for the Uyghurs.
uchunguzi wa BBC wagundua kwamba sera ya Uchina ya kuhamisha maelfu ya Waislamu wa Uyghurs kwenda kufanya kazi mpya nje ya maeneo yao ni kwa lengo la kupunguza idadi ya watu hao. Dozi ya kwanza ya chanjo ya korona yaingia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku baadhi ya raia wakiwa na matumaini ya kukabiliana na virusi hivyo. Wengine wataka kuelimishwa kwanza kabla ya matumizi.
Sisi raia tunakuwa na woga, ndio ni kutukinga na malali ya korona ambayo inasumbua leo dunia mzima, lakini tunakuwa na woga. Hatukuweza kuhimizwa kwa kupokea chanjo, hatukuweza kuhimizwa na serikali, hakuna ile sensibilisation. Sasa tutapokea kitu kenye hatujui.
Leo ni siku ya Umoja wa Mataifa ya wanyamapori duniani inayolenga kukuza ufahamu wa umuhimu wa kulinda wanyamapori, huku kukiwa na hatari ya tai kupotea kutokana na migogoro ya wafugaji na wanyamapori. Na katika gumzo leo tutaangazia umuhimu wa chanjo ya korona kwa bara la Afrika, ikizingatiwa kwamba nchi mbalimbali tayari zimeanza kupokea dozi za chanjo. Kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu na msomaji ni Fatma Abdallah.
Shukran Bi Regina Mziwanda. Uchunguzi wa BBC umegundua kuwa sera ya Uchina ya kuhamisha maelfu ya Waislamu wa jamii ya Uighur na makabila mengine ya watu wachache huko Xinjiang kwenda kufanya kazi mpya ambazo mara nyingi huwa zipo mbali na makazi yao inapunguza idadi ya watu hao. Ushahidi unaonyesha kwamba pamoja na kambi za kutoa elimu zilizojengwa Xinjiang, sera hiyo inahusisha hatua kali ya kuwalazimisha watu hao kuhama katika makambi hayo. Lakini mara kadhaa Beijing imekuwa ikikanusha kufanya mpango huo kwa lengo la kupunguza idadi ya watu, huku ikisema kuwa sera hiyo imeundwa maksusi ili kupunguza umaskini vijijini. Wanasayansi wanaofanya utafiti wa virusi vya ukimwi nchini DRC wamegundua aina ya watu fulani wenye uwezo wa kuishi na virusi vya ukimwi kwa muda mrefu bila kutumia dawa ya kufubaza virusi hivyo. Utafiti uliotathmini sampuli zilizokusanywa mwaka 1987 na mwaka 2019 umebaini kwamba 4% ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kukandamiza virusi hivyo. Esther Lwambano na taarifa zaidi.
Utafiti uliofanywa na kampuni inayoshughulikia masuala ya afya ya Abbott inaonyesha kuwa 4% ya watu nchini Demokrasia ya Kongo wanaweza kuishi na virusi vya ukimwi bila kutumia dawa ya kuvubuza virusi hivyo, jambo linaloleta matumaini ya kupata dawa ya virusi hivyo. Kwa kawaida chini ya 1% ya watu ndiyo na uwezo wa kuishi na virusi hivyo vya ukimwi kwa muda mrefu bila kutumia dawa ya kufubuza virusi hivyo. Lakini Mary Rogers, mwanasayansi aliyekuwa anaongoza utafiti huo, amesema kwamba ugunduzi huo unawapa fursa ya kuweza kutengeneza chanjo mpya au matibabu yatakayokabiliana kabisa na virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi viligunduliwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo miongo minne iliyopita, na kutokana na utafiti huo, wanasayansi sasa wanaamini wanaweza kutegua kitendawili cha janga hilo ambalo limeathiri wanawake na wasichana wengi barani Afrika.
Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amemtaka waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kumaliza uhasama unaoendelea katika jimbo la Tigray. Inasemekana kuwa bwana Blinken alimshinikiza Abiy Ahmed kupitia njia ya simu kuondoa vikosi vya nje kutoka katika jimbo hilo ili kuruhusu uchunguzi wa kimataifa kufanyika juu ya ripoti za ukatili unaoendelea jimboni humo. Lakini msemaji wa Abiy Ahmed ameita wito huo wa Marekani wa kuingilia mambo yake ya ndani kama ya kusikitisha. Hata hivyo, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linatarajiwa kukutana siku ya Alhamis ili kujadili masuala ya mzozo unaendelea katika jimbo hilo la Tigray. Na hatimaye ni kwamba jimbo la Texas linapanga kuondoa agizo lake la lazima la kuvaa barakoa kuanzia wiki ijayo. Gavana wa jimbo hilo Greg Abbott amesema kuwa kwa sasa hali imekuwa nzuri katika jimbo hilo ikilinganishwa na mwaka jana, kwani idadi ya watu wanaoambukizwa ni ndogo, watu wengi wanapona na sasa jimbo hilo limepata chanjo dhidi ya virusi vya korona. Hata hivyo, jimbo hilo pia linapanga kuondoa vikwazo vilivyowekwa kwa Kudhibiti idadi ya watu wanaoweza kuhudhuria mgahawa kwa wakati mmoja. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Fatma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia Pamoja FM mjini Nairobi na Mwanedu FM huko Taita Taveta. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, uchunguzi wa BBC umegundua kwamba sera ya Uchina ya kuhamisha mamia ya maelfu ya Waislamu wa Uighur na makabila mengine madogo huko Xinjiang kwenda kufanya kazi mpya ambazo mara nyingi ziko mbali na nyumbani zinapunguza idadi ya watu hao. Ushahidi waonyesha kwamba kando ya kambi mpya za masomo zilizojengwa huko Xinjiang, sera hiyo inahusisha hatua kali za kulazimisha watu kuhama. Hata hivyo, Beijing imekuwa ikikanusha kufanya utaratibu huo kwa lengo la kupunguza idadi ya watu hao. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Mbinu hiyo imegunduliwa katika ripoti ya kiwango cha juu cha masomo ya Wachina ambayo iliwekwa mtandaoni kwa bahati mbaya. Dr. Adrian Zenz ni mtaalamu anayeongoza sera za China huko Xinjiang. Alielezea ni hatua gani zinaweza kuchukuliwa na jamii ya kimataifa.
The economic side is the most promising side.
Upande wa uchumi ndio upande wa kutizama zaidi.
Unfortunately, it's unlikely that diplomatic or political measures will stop this atrocity.
Kwa bahati mbaya, hakuna uwezekano kwamba hatua za kidiplomasia au za kisiasa zitasimamisha unyama huo.
I think the economic side of boycotting, also just regular consumer boycott, consumer awareness, writing letters to companies who might be implicated.
Pia kususia tu kwa watumiaji mara kwa mara, mwamko wa watumiaji wa kuandika barua kwa kampuni ambazo zinaweza kuhusishwa.
I think that is one of the few chances for the global community to really effectively bring about some kind of change for the Uyghurs.
Hiyo ni mojawapo ya nafasi chache kwa jamii ya ulimwengu kuleta ufanisi wa aina fulani ya mabadiliko kwa jamii ya Uyghurs.
Serikali imekuwa ikikanusha kuwa inajaribu kubadilisha idadi ya watu wa mkoa wake wa magharibi zaidi, na inasema uhamishaji wa kazi umebuniwa kuongeza mapato na kupunguza ukosefu wa ajira na umaskini katika maeneo ya vijijini. Lakini ushahidi wetu unaonyesha kwamba pamoja na kambi za kuelimisha upya zilizojengwa kote Xinjiang katika miaka ya hivi karibuni, sera hiyo inahusisha hatari kubwa ya kulazimishwa na vile vile imeundwa kushawishi watu wachache kwa kubadilisha mitindo yao ya maisha na fikra. Utafiti huo ambao ulilenga kuwekwa kwa ajili ya maafisa wakuu wa nchi hiyo, lakini matokeo yake ukawekwa kwa bahati mbaya mtandaoni, ni sehemu ya uchunguzi wa BBC kulingana na ripoti za propaganda, mahojiano na ziara za viwanda kote Uchina.
Ni Esther Luambano. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepokea dozi zake za kwanza za chanjo dhidi ya virusi vya korona usiku wa kuamkia leo. Nchi hiyo ambayo ilikuwa inahitaji dozi milioni 6 itapewa dozi milioni 5 kulingana na namna nchi nyingi zilivyoomba chanjo hiyo. Wizara ya Afya nchini humo inaandaa utaratibu maalum kukabidhi chanjo hizo kwa taasisi husika. Taarifa zaidi na Mbele Chimsoshi.
Ni jana usiku ndo dozi 1,700,000 ziliwasili kwanza kwenye uwanja wa ndege hapa Kinshasa. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, ni maafisa wa afya ndo wanalengwa kwanza na chanjo hiyo, kisha raia ambao wako katika hatari kubwa ya kuambukizwa haraka, yaani watu wanaougua magonjwa ya kisukari, kupumua na kadhalika. Kwa muda huu chanjo hiyo inalenga raia 23,000. Chanjo itaanza pewa hospitalini chini ya udhibiti wa madaktari. Upande wa raia, hisia zinatofautishana. Grace Disanze anahofu kuona chanjo hiyo kusababisha magonjwa mengine mbali na COVID.
Kwa kweli hiyo chanjo mimi naikataa kwa sauti kubwa. Mara mingi utaweza kuona wakisha tuletea hiyo chanjo inaweza kuleta tena malali mbalimbali yengine inaweza kutuzuia na afya yetu. Kwa kweli inatukinga na malali mbalimbali, ila nayo inaongeza, tunakuwa tukiogopa tukisema tukipokea hiyo chanjo pamoja wanaweza hata kukufa.
Noel Kalemba ni mfanyabiashara, yeye anahisi chanjo itawasaidia kusafiri bila tatizo.
Kuvuka mipaka sana, inabidi tuweze kuitika hiyo vaccine, sababu hiyo chanjo itaweza kutusaidia sana na itaweza kutukinga na hiyo maradhi ya coronavirus. Lakini unajua haiko tu nchi ya Kongo ndio waliweza kuanza kuleta hiyo chanjo.
Kwa mujibu wa Kambale Nata, raia toka mashariki mwa Kongo ambapo tayari baadhi ya wagonjwa wa Ebola walipewa chanjo dhidi ya Ebola, lazima serikali ingelimisha kwanza raia kabla ya kuagiza chanjo.
Chanjo kweli imeweza kuletwa, lakini sisi raia tunakuwa na woga. Ndio ni kutukinga na malali ya corona ambayo inasumbua leo dunia mzima, lakini tunakuwa na woga. Hatukuweza kuhimizwa kwa kupokea chanjo, hatukuweza kuhimizwa na serikali, hakuna ile sensibilisation. Sasa tutapokea kitu kenye hatujui matukio ni gani ya chanjo hiyo. Wangeanza kwanza kutimiza sisi raia wa kawaida tukubali chanjo tuione.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imejisifia kwa siku hizi kudhibiti maambukizi ya COVID, ingawa kwa sasa zaidi ya wagonjwa 700 ndio wameshafariki miongoni mwa wagonjwa zaidi ya 25,000 tangu kuripotiwa kwa kesi ya kwanza ya COVID Machi mwaka jana.
Na wakati DRC ikipokea dozi hiyo usiku uliopita, Kenya nayo pia ilipokea dozi hizo hizo za AstraZeneca usiku wa kuamkia leo hivi. Na leo siku ya Umoja wa Mataifa ya wanyamapori duniani ambayo iliundwa kukuza ufahamu wa umuhimu wa kulinda wanyamapori na mimea duniani. Moja ya viumbe hai vilivyo hatarini kutoweka zaidi barani Afrika ni tai. Kuna aina 11 za tai barani Afrika na 7 kati yao wako hatarini kutoweka. Sumu imetajwa kuwa ni sababu kubwa ya kushuka kwa idadi ya tai katika miongo mitatu iliyopita inayotokana na migogoro ya wanyamapori. Kenya imekuwa miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi, ambapo aina moja ya tai mwenye ndevu ambaye alikuwa akielea juu ya anga la Kenya kwa idadi ya aina hiyo imekutwa haba sasa. Anaokumua na arifu zaidi kutoka Laikipia, Kenya.
Naona kama sasa hivi naona hivi pundamilia.
Hiyo ni sauti ya Ezekiel Sikuku kutoka kijiji cha Lorora kilichoko katika kaunti ya Laikipia nchini Kenya. Yeye pamoja na majirani zake wamejawa na hofu nyingi.
Hiyo simba leo iko hapa karibu.
Wanaamini kuwa huenda kukawa na simba karibu sana na boma lao. Wamekuwa wakihangaishwa sana na simba, chui na duma ambao wamekuwa wakiwala mifugo yao.
Mbuzi tu ikienda hivi kidogo kurudi amechukua mbuzi. Ikienda tu hivi kirudi imeenda na mbuzi. Zimeanza kukula punda ya nyumbani. Sasa na ukisikia punda sasa imeenda kiwango ya kukula punda ya nyumbani, ile kitu itafuatwa na mtu.
Pahali tuliposimama kuna takriban maboma 8 hivi. Boma tulioko tunaarifiwa kuwa wenyeji hapa waliondoka alfajiri kwenda kutafuta ngamia wao waliotoroka jana usiku baada ya kushambuliwa na simba. Martin Odino ni mfanyikazi katika shirika la Peregrine Fund Conservation na ameshuhudia jinsi hili limewaathiri tai nchini Kenya.
Mifugo ni muhimu sana kwa wafugaji, na ikiwa mifugo yao itauawa ama italiwa na simba, si maajabu kwamba wanaweza wakatafuta mbinu za kuua hao wanyama, labda waweke sumu ili hao wanyama wauawe.
Katika hifadhi ya wanyama ya Ol Pejeta, tai wanakula mzoga, lakini wale ninawaona ni kama 8-9 hivi. Sio hali ilivyokuwa awali. Tia sumu kwenye mzoga kunadaiwa kuwa chanzo kikuu cha kupungua kwa idadi ya tai nchini Kenya, barani Afrika na ulimwengu mzima. Kati ya mikakati iliyowekwa na shirika la Peregrine Fund kulinda tai ni pamoja na kuwafunza wafugaji jinsi ya kujenga mabanda ya ng'ombe kwa njia inayostahili. Kwa sasa mabanda 600 yametengenezwa kwa muda wa miaka 2.
Kuna misingi mitatu ambayo ikizingatiwa, hiyo boma itakuwa ni thabiti. Mlango ukikuwa wa nguvu na pia hauna nafasi pale ambapo kitu kinaweza kajaribu kupenya, huo ni mlango mzuri. Kingine ni ile waya ambayo inatumika, na hasa sehemu yake ya juu na ya chini.
Kuja naam, namwangalia huyo alikuja saa ngapi na una mtu tu anaelea. Naam, tuelekee viwanjani kwake David Nkya.
Aha. Nilikuja saa ngapi au sio?
Lazima nijue time it.
Tunayo hiyo. Asante Regina, tuanze na kuangazia matokeo ya michezo iliyopigwa usiku wa kuamkia leo. Man City wakiwa kwenye dimba la Etihad wakainyuka Wolves 4-1 ikibibikizia Juventus 3 Spezia 0. Leo Burnley watashuka dimbani kumenyana na Leicester City, huku Sheffield wakikaribisha Aston Villa, Crystal Palace wakiwa wenyeji wa Manchester United. Katika michuano ya kombe la Copa del Rey, Barcelona itakipiga dhidi ya Sevilla ikiwa ni hatua ya nusu fainali. Kwingineko ni habari za tanzia Regina, katika muziki ambapo moja ya sauti muhimu zaidi kwenye muziki wa reggae Bunny Wailer amefariki akiwa na miaka 73.
Naam. Oh. Wa.
Mwanamuziki huyo nyota kutoka Kingston, Jamaica, alikuwa mwanachama mwanzilishi wa The Wailers pamoja na rafiki yake kipenzi aliyekuwa naye tokea utotoni.
Apumzike kwa amani. Wa. Naam.
Nafikiri unamfahamu, huyu ni Bob Marley.
Nesta. Naam.
Bob Nesta Marley. Kwa upande huyu ni maarufu sana kule Uchagani. Kwa pamoja walipata maarufu wa kimataifa na nyimbo zao za asili za reggae kama Simmer Down na Stir It Up. Michuano ya kombe la dunia la rugby ama raga mwaka 2021 imepangwa kuahirishwa hadi mwaka ujao kufuatia pendekezo la baraza linaloongoza mchezo huo. Michuano hiyo kwa sasa imepangwa kufanyika huko New Zealand kati ya tarehe 18 na 16, 18 Septemba na 16 Oktoba. Uamuzi wa mwisho unatarajiwa baada ya bodi ya kombe la dunia la rugby na kamati kuu ya rugby ya dunia kufanya mkutano wake Machi 8 Na 9 mwaka huu. Na kwa ufupi, tetesi za soka, meneja wa Manchester City Pep Guardiola anasema mlinzi wake Mhispaniola Eric Garcia mwenye miaka 20 atajiunga na Barcelona msimu huu. Kwingineko, kiungo wa zamani wa Spurs Dan Murphy amesema mbivu ama mbichi zitajulikana iwapo Harry Kane ataondoka katika klabu hiyo na kutafuta changamoto kwingineko. Regina, umesema nimekuja saa ngapi, si ndio? Acha niondoke, lakini usiamini watu sana, si ndio? Njaa imekuwa kali balaa.
Maskini. Kwani alfajiri mjukuu wangu jao umetoa wapi? Habari kuu asubuhi ya leo, uchunguzi wa BBC wagundua kuwa sera ya Uchina ya kuhamisha maelfu ya Waislamu wa Uyghurs kwenda kufanya kazi mpya nje ya maeneo yao ni kwa lengo la kupunguza idadi ya watu hao. Dozi ya kwanza ya chanjo ya korona yaingia nchini DRC na Kenya, huku baadhi ya raia wakiwa na matumaini ya kukabiliana na virusi hivyo, wengine wataka kuelimishwa kwanza kabla ya matumizi yake. Leo ni siku ya Umoja wa Mataifa ya Wanyamapori duniani inayolenga kukuza umuhimu na ufahamu wa kulinda wanyamapori, lakini kuna hatari ya tai kupotea kutokana na migogoro ya wafugaji na wanyamapori. Na kwenye gumzo vile vile tutaangazia umuhimu wa chanjo ya korona kwa bara la Afrika, ikizingatiwa kwamba nchi mbalimbali tayari zimeanza kupokea dozi za chanjo. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Heko kwa wabunifu wetu ama ambao wanavumbua vitu mbalimbali katika mataifa yetu. Sasa hapa Tanzania inatekeleza miradi ya kimkakati inayofikisha megawati 10,000 za umeme kwa nchi nzima ifikapo mwaka 2025. Licha ya kiwango hicho kikubwa kwa umeme, suala la kukatika katika kwa umeme limekuwa ni jambo linalotatiza shughuli mbalimbali za uzalishaji nchini Tanzania. Mtanzania Rogers Swai ni mbunifu asiyesoma. Ametumia karibu robo tatu ya umri wake wa miaka 52 kubuni umeme usiokatika. Umeme huu usio na chanzo unatumia sumaku, unaweza kukaa hata miaka 10 bila ya kukatika. Makubwa haya, lakini uvumbuzi mashallah. Mwandishi wetu Yusuf Mazimu amemtembelea nyumbani kwake mjini Dar es Salaam.
Inachukua huu umeme inauingiza kwenye mfumo wa
Unapoingia nyumbani kwa Rogers Msuya hapa Kawe, Dar es Salaam, unachokiona zaidi ni waya, vyuma, spana na vifaa vingi tu vya umeme.
hapa. Ndio mahali sumaku nilipoziweka kwa utaalamu maalum, taratibu maalum, kama zilivyopangwa hapa unavyoona.
Kama zilivyopangwa hapa.
Sasa
Ananieleza hapa namna anavyozalisha umeme usiokatika.
hii ni salama zaidi naweza kusema kuliko TANESCO, kwa sababu mfumo kama huu, unaona taa hii nyekundu hapa, pakitokea short circuit inazima automatically yenyewe, ina sense haraka haraka tatizo.
Siri kubwa ya kutokatika kwa umeme wa Msuya ni sumaku tu anazotumia, ujuzi ambao unashangaza wataalamu na hata serikali.
Walipotembelea kuangalia, alikuja naibu waziri wa nishati na wataalamu wa TANESCO, hata kubwa kabisa mtu mwenye dhamana kubwa kwenye TANESCO alisema kwanza hichi ni kitu cha ajabu, haijawahi kutokea. Alisema hivyo, chanzo kidogo hivi kitoe umeme mkubwa hivi, hata yalishangaa, maana walipima wakaona ni umeme mzuri umetulia na wa kutosha kabisa. Waziri aliagiza kwamba watanipa utaratibu wa mkataba ambao mimi nitashirikiana na wao. Sasa ndicho nilichokuwa nasubiri kifanyike, nione tutafanyaje fanyaje.
Ngoja tumeanza, nipe namba kwanza.
Majirani wa Msuya wanaanza kumwona mwenzao kama bilionea ajaye.
Weke hele na kufuata we chako kutoa simu tu.
Kutoa simu, niko hapa, uko wapi?
Kutoa simu tu namba yako tu.
Lakini hata hivyo, anasema bado ubunifu wake haujamnufaisha inavyostahili.
Wakati tunalia.
Ila sasa mimi kama fundi mara nyingi unaweza kukuta kama hivi natengeneza hivi, akaja mtu akaniambia, bwana, hebu nipe huu bwana, nikupe vipesa. Sasa mimi kwa sababu ninataka hela kwa ajili ya kununulia vifaa nitengeneze na kuendeleza ubunifu wangu, nauza. Kwa hiyo unaweza kukuta leo ninayo mashine, kesho nimeshaitoa, nikapata vihela, nikaenda kanunua machuma mengine.
Mashine kama hii kwa mfano shilingi ngapi mnaweza ninunua?
Mashine kama hii hapa naweza kukuzia kwa milioni 2.5 hadi 3, inategemea sasa.
Tayari serikali ya Tanzania imekwisha mtambua Msuya na ubunifu wake. Hivi karibuni akatembelewa na Steven Byabato, naibu waziri wa nishati.
Kwa wataalamu walichokifanya hapa cha kupima, wameridhika kwamba ubunifu huu ni wa hali ya juu kabisa.
Kila mmoja ana ndoto yake. Pengine ndoto ya mbunifu huyu Ya kuwasha umeme katika jiji la Dar es Salaam zima imeanza kuonekana. Ni wakati wa kusubiri tu.
Ni taarifa ya ubunifu yake Yusuf Mazimu. Chanjo katika nchi za Kiafrika, Kenya na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimepokelewa usiku wa kuamkia leo, wakati ukungu dhidi ya janga hilo unaendelea. Na katika gumzo asubuhi ya leo tutaangalia ni kwa namna gani chanjo hiyo itasambazwa na jinsi inavyofanya kazi katika nchi za Kiafrika. Wageni wangu asubuhi ya leo katika gumzo ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Dr. Thomas Msambia, na vile vile kutoka nchini Kenya ni naye Dr. Bernhard Ogutu ambaye ni afisa mkuu wa utafiti anayefanya kazi na taasisi ya utafiti wa matibabu nchini humo.
Hivi sasa tunatarajia kupata chanjo ambayo ina hivi punde hapa nchini kwa kiwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta, na tutapata chanjo 1,020,000 ambayo inatoka kwa AstraZeneca leo.
Wacha tusikilize kule Kongo. Dr. Toms, vipi kuhusu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ninyi mtapokea lini chanjo kwa ajili ya kujikinga na virusi vya korona?
Hapa kwetu Kongo wamesema chanjo ya kujikinga juu ya virusi corona tutaipokea tarehe 1 mwezi wa 4.
Na mnatarajia kuwachanja akina nani baada ya kuwa mmeshaipokea chanjo hiyo? Na utupe sababu kwa nini mtaanza na makundi hayo ya watu.
Watu wenye tutaanza nao ni sana wa daktari, sababu wa madaktari hao ni hao wanatunza watu wa corona au wanakuwa fasi moja na watu wa corona, na ni hao wanaweza ipata, wanaweza ambukiwa mbio na corona, na ndio maana guvernema ya Kongo iliona ianzie kwanza kwa madaktari.
Wacha tusikilize kutoka kwa Kenya ambao wanapokea chanjo hivi karibuni. Dr. Bernard, tueleze na ninyi kwamba mtaanza na akina nani baada ya kuipokea na sababu ambazo ninyi mnaziona zinafaa kwa wao kundi hilo kuanza.
Vile tunatarajia kupata chanjo, ile chanjo ambayo zitafika leo hivi karibuni, tutaanza kuwapeana kwa watu ambao wanafanya kazi kwa idara za afya, kwa ajili yao ndio watu ambao wanaangalia wagonjwa wengine na pia wanaweza ambukizwa virusi vya korona kutoka kwa watu ambao wanakuja hospitalini. Ndio kwa ajili tunaanza na watu ambao wanafanya kazi kwa hospitali na vitengo vingine kama idara za utafiti wa binadamu.
Mataifa mengine tumeona wanaanza na watu wazima, wazee ambao pengine kinga zao zimekushashuka. Ninyi kwa nini mmeanza na madaktari?
Kwa ajili tunataka hao madaktari pengine wakienda nje ama wanahudumia wale ambao wanakuja na magonjwa zingine, wasiambukize virusi za korona na pia wasiambukize, ndio waendelee na kazi yao bila matatizo lolote ama kukuwa na hofu lolote kwa ajili pengine watapata ugonjwa. Baadaye tuko na utaratibu ambao watu ambao wako na umri wa juu watapewa chanjo pia. Hiyo ni kitu ambayo tumepangilia.
Na kwa maana hiyo mnapokea AstraZeneca ama mnapokea chanjo ya aina gani?
Tunapata chanjo kutoka kampuni ya AstraZeneca. Hii chanjo ambayo tunatarajia imefika leo.
Wacha tumsikilize Dr. Toms, yeye atueleze kuwa anatarajia chanjo ya aina gani mwezi ujao mwanzoni.
Tunatarajia chanjo bo, mpaka hivi mimi sitawaambia jina sababu mimi siyaijua kabisa, lakini chanjo zilianza kufika mpaka hivi sisi wanganga wamoja tuyajua jina la chanjo kama ni jina gani la kabisa.
Sawa sawa, nirejee kwako Dr. Bernard, tueleze kwamba chanjo hii ambayo mnaipokea ni salama kiasi gani na ina madhara kwa namna gani?
Kulingana na vile tumeonelea na vile pia imechapishwa kulingana na utafiti ambao umefanywa kwa hili chanjo, hatutarajia pengine tutakuwa na madhara ambayo pengine watu hawajajua inatoka na njia gani. Hili chanjo pengine ikiwa na pengine na matatizo lolote, itakuwa tu kama vile tunaonelea na chanjo zingine, na hakuna ambayo pengine ni madhara ambayo imeonekana ambayo ni tofauti na ambayo imekuwa kuripotiwa na pengine chanjo zingine. Sasa tunaamini na tumeangalia hizi vitu zote ambazo zimechapishwa kulingana na hili chanjo, na tunaonelea hakuna tabu ambayo pengine wananchi watapata wakipewa hii chanjo.
Dr. Toms, kwa upande wenu mnatarajia ndio umeweza kutazama kwamba hujui ni chanjo ya aina gani, lakini mmejiandaaje kutokana na uzuri ama pengine usalama wake uko vipi, chanjo ambayo mnaitarajia, mmejiridhisha vipi ninyi?
Chanjo imetarajiwa, sisi ni kitu guvernema yetu njoo ilipokea chanjo. Sasa hivi watagabula machanjo na hapo tutajua kabisa, sababu mbele ya kuanza chanjo watatutia shibote kutufanye sawa maformation, na hapo tutajua ni chanjo gani, na hapo tutajua kitu gani sawa kitu wanaita ma Maeffet secondaire, manake kitu yenye chanjo inaweza leta ya mubaya mumwili, na hapo tutaelewa vyote. Donc manake tukisha kwenda wakati yenye watatutia shi wote kwa wanaita formation, na ni hapo tutajua vitu vyote vizuri kabisa, sababu hii masiku zote guvernema hayo ni kupokea chanjo, kisha wakishapokea ndio sisi wanatuambia sasa tujifunze ajili gani chanjo italeta mumwili yetu, mumwili ya watu.
Naam. Niende kwake Dr. Bernard, tueleze raia wa kawaida wataanza kupewa lini? Maanake mtaanza na wafanyakazi wa sekta ya afya, wataanza kupewa lini raia wa kawaida? Lakini gharama itakuwa ni rafiki, watu wa kawaida watamudu ama itakuwa vipi?
Kulingana na kupeana chanjo kwa raia wa kawaida, hiyo kwa ajili tunatarajia chanjo ambayo itafuata hii ambayo tumepata ya milioni 1, tunatarajia zingine ambazo zitakuja, na hiyo sasa ikija tutaanza kupatia raia wale ambao pengine wako na magonjwa zingine ambao wako wanaweza wakipata ugonjwa wa corona wanaweza kuwa ugonjwa wao itazidi sana. Alafu watu wengine ambao pengine watu kama ambao wanafanyia kikao kama security pia watapewa kwa ajili lazima waende mahali watu wengi wako, sasa pengine wanaweza pata ugonjwa. Alafu na watu ambao umri wao ni juu, hao ni watu ambao tutaanza nao, tutaanza kupatia wananchi.
Dr.
Ndio lazima
Bernard, kuwasili kwa chanjo kuna wapo watu sasa fursa ya kulegeza masharti ya kujikinga na virusi vya korona, ama pamoja na kwamba mtapokea chanjo ama mmepokea chanjo usiku uliopita, mmewaambia nini raia wa Kenya kwamba pamoja na chanjo tunaipokea, lakini waendelee kudumisha masuala ya usalama, kujikinga wao wenyewe, ama mmewaandaaje kisaikolojia?
tunaendelea kuwahimiza wananchi waendelee na mbinu ambayo ya kuzuia korona, waendelee kutumia barakoa zao, waendelee kukaa mbali na wenzao kama wako mahali ambayo watu wako wengi. Hiyo lazima waendelee kutumia kwa ajili si watu wengi kila muda atapata chanjo wakati hii, na hii itachukua muda mpaka watu wapate chanjo watu wengi. Sasa tunahimiza wananchi waendelee, wasifikiria kama chanjo imeanza kukuja nchini sasa waache mbinu zingine ambao walikuwa wanatumia kuzuia hii ugonjwa wa korona. Hiyo lazima endelee, na Wizara ya Afya kuna kitengo ambao itakuwa inawapa wananchi habari kulingana na vile waendelee kuweka maanani kwa njia zozote ambao kuzuia ugonjwa wa korona.
Naam, Dr. Toms, suala hili la matarajio ya kupata chanjo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepokelewa vipi? Na mmekushasema kwamba mtaanza na wale watu wa sekta ya afya ndio ambao wataanza kupewa chanjo kwanza, nao watu wanasema nini?
Watu hapa wako na ile kitu tunaita mkifaransa mefiance, maanake watu mingi wanakizarau, wanadharau chanjo. Watu wa kila mtu iko na gisi yake anasema sababu ya ile chanjo. Sasa na kizuri madaktari hao wanaona watumie, madaktari wakishatumia, watu wanganga tuseme watu wote wa afya wakitumia chanjo itapana mfano kwa watu wengine, itatuma watu wengine nao wanaiga mfano wa watu wa afya. Manake watu hapa kila mtu iko na jinsi yake ya kuwazia hiyo chanjo, na wamingi wanaiwazia tu mugisi ya vibaya, hapana kabisa mugisi ya vizuri. Na hii kwa kusema watu wa afya waanze tumia chanjo, na minawaza ile itatuma watu wengine nao wanaitika wapate nao chanjo.
Ikiwa watu wanadharau chanjo na ama pengine kuchukua tahadhari, sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inafanya juhudi zipi zaidi kuhakikisha kwamba watu hawadharau kujikinga, lakini vile vile kutodharau chanjo?
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inafanya kitu wanaita sensibilisation, donc sensibilisation. Maana wanapenda kuonyesha watu, donc kila mtu anapaswa kuonyesha mwenzake mafaa ya chanjo sababu ya ugonjwa wa corona.
Huyo ni Dr. Toms. Lakini kwa mujibu wa taarifa ya Mbele Chimsoshi, chanjo tayari imeshatua nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Asante kwa kusikiliza Amka na BBC. Jioni tutakuwa na matangazo ya Dira ya Dunia. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Msimamizi ni David Nkya, Esther Luambano mitamboni, bila kumsahau Fatma Abdallah. Mimi ni Regina Mziwanda.
NewVisionVTC DrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.